J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ndio maana nikasema klabu ya Simba msidanganye watu, waambieni ule ukweli. Timu nzuri popote inashinda. Kama Mungu ameandikia Simba ichukue ubingwa itachukua tu. Kama haijaandikiwa kwa sababu ya ubora wake sawa. Lakini ukienda kwenye ubora kabisa unaona Berkane ndio bingwa. Yaani kwenye ubora unaona kabisa Berkane hapa ni bingwa. Labda itokee hali ya hewa nzito ambayo itakayowafanya pengine wasiwepo mchezoni wote. Lakini kiuhalisia wana Simba wenyewe wanajua. Hii ni mechi ambayo wana Simba wanakwenda Zanzibar kujikaza kisabuni. Unaelewa maana kujikaza kisabuni? Miaka ya nyuma amejikaza kisabuni ndo wana Simba. Wanaenda tu Zanzibar lakini kujikaza kisabuni, ila wao kweli wanaujua. Maana Simba kuchukua ubingwa na kikosi chao hiki ni surprise. Sawa, ni surprise kwa ubora wa Berkane. Hakuna hata mmoja ambaye anaamini kwamba Simba inakwenda kuchukua ubingwa. Hakuna. Atakayesema ni mnafiki tu. Tena usiwe kashangaa kama Simba ikitokea imechukua ubingwa, watazimia wengi. Wengi sana watazimia.
Kwa amini.
Sana. Watazimia wengi mno. Sana. Kwangu mimi Simba naipa 3% kuchukua ubingwa kwenye 100%. 3. Sisemi kwamba ichukui, ila kwangu mimi Simba kuchukua ubingwa naipa 3%. Kwa hiyo ikatokea imechukua ukasema wewe ulisema tuchukui.
Tatu zenyewe.
Nimesema naipa 3% za kuchukua ubingwa.
Tatu za kuchukua.
97 Berkane Morocco, wakulima machungwa.
Sema siala.
Hey, she, quality ya wale jamaa sio mchezo, labda walogwe. Lakini quality ya RS Berkane, kocha wa Simba mwenyewe anajua. Na yeye mwenyewe ndo alitabiri, jamani wale jamaa dakika 20 tukizepana tupasua. Ah, umeona hiyo kazi? Dakika 20 Simba akashonwa. Kwa wasipokuwa makini hii kelebu nyingine.
Kuna clip zinatembea wanasema mwenyeji mpira unaishi hana furaha, lakini mgeni ana furaha sababu anajua zile mbili zinakwenda kurudi.
Nisikilize. Ujinga unaozungumzwa huu haupo katika mataifa ambayo yameendelea kwenye mpira. Hii unaipata Tanzania peke yake. Nilisema Karim Mandonga anapigwa ni bondia maarufu kuliko ambaye ameshinda. Iko Tanzania. Mataifa ingawa tushangaa huko. Hivi bondia ambaye kapigwa ndo anapata ubalozi au yeye ndo maarufu zaidi kuliko ambaye ameshinda? Ni maajabu unayapata Tanzania peke yake. Na ni ukweli kuyasema, kwani uongo?
Kweli.
Mandonga kapigwa mara ngapi?
Nyingi.
Ni sana ambaye amempiga.
Na maarufu aliopatia kwenye kupigwa.
Sasa bondia ambaye anapigwa nchi hii akiwa anaongea tu ndo maarufu na anaheshimika na anapata platform. Unaelewa vizuri? Anapata platform za maeneo mengi kwenda. Unaelewa vizuri? Hii ni aibu. Ya unajisifia kabisa tumefungwa lakini tumeenjoy kweli. Badala uangalie tumefungwa, tunataka tuangalie makosa ambayo yamesababisha tumefungwa tukayarekebishe. Hakuna. Ni kwetu peke yake. Tena kwa mashabiki ambao ni wao wa Simba. Ni mashabiki wa Simba pekee. Mashabiki wa Simba pekee. Young Africans ilifungwa na CR Belouizdad Algeria. Ilishangilia. Lakini mechi ilipokuja hapa akashinda ngapi? 4 kwa mtungi. Unaelewa vizuri? Hapo ndo unakuja kuona utofauti wa Yanga na Simba kwenye IQ ya washabiki wao waliokuwa nayo. Uwezo wa kufikiri. Haya, ukifungwa hapo utasemaje? Si umefungwa Morocco 2 mtungi? Umefurahia? Si ndio? Haya, umepasuka na hapa inakuwaje?
Hadi msemaji naye kashangilie.
Jamani, Milembe nimeambiwa kuna nafasi nyingi. Nyingi tu. Tuache haya mambo mengine. Ni heri kuna mambo ya kuzungumza na mke wako ndani, lakini sio hadharani. Mambo mengine ni ya kutulia, tusiliaibishe taifa. Taifa ambalo lina heshima kubwa sana. Taifa ambalo lina heshima kubwa sana chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Leo tunakuja kuzungumza maneno kama haya. Na rais baada ya kuona heshima ni kubwa kwenye soka, ameweka mzigo goli moja shilingi milioni 30. Morocco ameweka hiyo hela.
Hajaweka.
Sio kwamba hawana, lakini mama ameamua kutumia gia nyingine kwamba watu sina namna ni wa motivate vijana wangu ili nao wa enjoy, kwa sababu bajeti ya wizara ya michezo Morocco tofauti na sisi. Mtabisha tena hilo sasa. Bajeti ya RS Berkane na Simba vitu viwili tofauti, mbingu na ardhi. Wana mchezaji ambaye ana miaka 21 tumemuona, anaitwa Lamine Mamadou Kamara. Sisi huku tunadanganyana umri huku. Umeona umri sahihi ule? Umekwenda kuvuruga kazi zote pale katikati. Kila ila zote za shetani zimevurugwa pale.
Ana mtu anaitwa Lamine Mamadu Kamara. Anakuja yule ndugu yangu. Mimi nawe ni mapacha. Baba mmoja tumbo moja. Mamadu Lamine Kamara, mtu sana. Kwa tusifike huko. Simba imewakosea Zanzibar. Leo nakwenda kufanya hamasa sawa. Mwanzo uliwaambia nini kuhusiana na Zanzibar?
Uwanja una gundu, sio mara haufai.
Uwepo wa mechi ya fainali pale Zanzibar kwanza ina faida kubwa sana kwenye utalii na masuala mengine. Sasa ile ni nchi yetu. Ndio maana leo ukienda Zanzibar 10,000 ya bara Zanzibar unaitumia. Sasa unaukataje ule uwanja? Unasema wewe unataka capacity ya watu. Unataka kuniambia tunaingia Watanzania wote Benjamin Mkapa? Hizi TV za nini? Wazanzibar mara ngapi wamekuja kwenye Simba Day? Wazanzibar mara ngapi wamekuja kwenye mechi za kuamua hatima ya Simba kimataifa? Au kwenye Simba na Yanga?
Mara nyingi sana. Mara nyingi sana.
Hawajawatendea haki Wazanzibar. Wazanzibar hawajatendewa haki pamoja na mie. Mie Mzanzibar sijatendewa haki. Wazanzibar sie hatujatendewa haki na Simba Sports Club. Alafu kibaya zaidi hakuna hata kugundua kwamba hili ni kosa wamefanya. Tunaomba radhi ndugu zetu wa Zanzibar, wana Simba, kwa usumbufu ambao umejitokeza. Klabu ya Simba imepambana sana lakini imeshindikana. Sasa tumekubaliana kombe tunalibeba. Simba nguvu moja, twendeni. Hakuna. Unaelewa ninachosema?
Elewa kama vile yani kama wanawaweza fulani hivi. Hawajali.
Yaani Simba inawamudu washabiki wao kawaida, inawamudu yani.
Sio mara ya kwanza hiyo juu.
Yaani nishajua washabiki wa Simba ni wao, yani sasa nasema ni mapenzi, mtu mwambii kitu. Wanawamudu. Waweza wakaburuza kule wakaburuza huko kawaida.
Sio mara ya kwanza hata ile ya robo finali ambayo ile ambayo ya adhabu ambayo alipewa adhabu ya kutokuingia viwanjani.
Ndio ninachokuambia mimi. Lugha za kibiashara lazima mambo kama hayo yawepo. Kwa sababu leo wadhamini wanakwenda kuweka hela Simba kwa sababu ya washabiki. Wanaangalia viongozi peke yake. Wote kuniambia wadhamini ambao wanawapata ni kwa sababu ya Mangungu kukaa pale au Tayageni. Ni washabiki wanapokwenda kuona yale matangazo, ndio biashara ile. Kauli za kibiashara lazima zitokee. Ndugu zetu wana Simba, tunaombeni radhi sana kwa usumbufu ambao umejitokeza. Tumepambana na tulitamani kweli mechi ipigwe Benjamin Mkapa. Tunaomba radhi kwa usumbufu uliojitokeza, lakini mtoto wa nyoka ni nyoka. Bodi ya ligi iliomba radhi dabi kuahirishwa kwa wadhamini au kwa washabiki, haikuomba radhi. Kwa hiyo mtoto wa nyoka ni nyoka, wala kuna shida. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Sasa itakuwaje? Unasema viingilio mechi ya Simba Day. Hii kweli imekaa kisawa sawa?
Mimi kwanza katika eneo hilo nadhani Simba wako sahihi, kwa sababu kitu kikienda kwa mganga kwetu waga kirudi kitatafutiwa majukumu mengine. Ndicho ambacho kimetokea. Ila iwe kweli, sitegemei malalamiko kwa wanachama hawa, washabiki hawa hawa ambao wamezoea kumtukana chuma cha Mjerumani kulalamika Simba Day. Lakini ninaliamini hili litakuja kutokea. Hili ninaliamini. Wanachama hawa hawa nao wasemea leo hii watakuja kutukana kwenye hii clip. Hawa hawa watakuja kuteseka tena kwenye Simba Day.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.